Нихуя себе, блядь.
Makombora ya Ukraine yakata umeme vijiji vitano vya Urusi. Mapigano yameendelea kuripotiwa huko Sudani licha ya makubaliano ya kuweka chini mtutu. Na kiongozi wa upinzani Senegal akabiliwa na kesi ya ubakaji. Habari kamili. Moscow. Vijiji vitano vya Urusi kwenye mpaka wake na Ukraine havina umeme kutokana na mashambulizi ya makombora ya Ukraine. Taarifa hiyo ni kwa mujibu wa gavana wa jimbo hilo la Belgorod, kusini magharibi mwa Urusi, ambalo linapakana sana na Ukraine. Kupitia ukurasa wake wa Telegram, gavana huyo Vyacheslav Gladkov amekitaja kijiji cha Novaya Tserkovnaya kuwa kimeshambuliwa na makombora ya Ukraine leo hii. Miundombinu ya umeme imeharibika, huku akiongeza kuwa wakazi katika kijiji hicho na vingine vinne wamesalia gizani. Hata hivyo, gavana Gladkov amesema taarifa za awali zinaeleza kuwa hakuna mtu aliyeathiriwa. Kimsingi, eneo hilo limekuwa na mashambulizi katika muda wote wa mashambulizi ya serikali ya Moscow ya zaidi ya mwaka mzima sasa nchini Ukraine. Khartoum. Sauti za mashambulizi ya anga, silaha za kukabiliana na ndege za kivita na mizinga vimesikika Khartoum mapema leo hii na moshi mweusi uliotanda juu ya sehemu ya jiji hilo wakati ambapo mapigano ya Sudani yakiingia wiki ya tatu. Mapigano kati ya jeshi na kikosi pinzani cha jeshi hilo yameendelea licha ya tangazo la kusitisha mapigano kwa masaa 72 baada ya mashambulizi ya anga, makombora kugubika mji wa Khartoum na mengine ya karibu ya Bahari na Omdurman. Kutokana na mapigano hayo, kwa mujibu wa rekodi za Umoja wa Mataifa, takriban watu 512 wameuawa na wengine 4200 wamejeruhiwa. Hata hivyo, umoja huo unaamini kuwa idadi halisi ni kubwa kuliko hiyo iliyoainishwa.